Jua kuongea lugha zote za wanadamu wote na za malaika, kama hakuna upendo ndani yetu, ni sawasawa tu na shaba inayolia na upatu unaofanya nini? Unaovuma. Amen. Haina maana yoyote manake. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana apewe sifa. Kwa hiyo upendo ni msingi mkubwa, kwa sababu Mungu wetu ni upendo. Mungu wetu ni upendo. Paulo anasema nini hapa? Tuwe na nguvu, lakini pia tuwe na tabia ya Mungu. Tabia ya Mungu vinaenda pamoja. Ukiwa ni mtu uliyejaliwa neema ya kunena kwa lugha, ni mtu ambaye una neema, una vipawa na karama, na ukajaliwa neema ya Mungu kwamba una upendo wa Mungu, ni mnyenyekevu, unampenda Mungu, ni mtu uliyeshuka na kunyenyekea kwa Mungu, ni mtu ambaye hujivuni, huna majivuno, basi ni heri kwako, kwa sababu itakupa neema ya kuendelea mbele katika ushindi katika maisha yako ya kiroho. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana apewe sifa. Tusome katika Wagalatia 5:22.
Wagalatia sura 5 mstari wa 22. Maneno ya Mungu anasema, lakini tunda la Roho ni upendo, furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili, uaminifu, upole, kiasi. Juu ya mambo kama hayo hakuna sheria.
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana apewe sifa. Kwa hiyo hapa tunaona hili linaitwa tunda la Roho. Wengine wanasema matunda ya Roho, lakini sio matunda ya Roho, ni tunda la Roho. Una uhakika ya kuwa wewe umezaliwa mara ya pili, umeokoka vizuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Je, una uhakika kwamba umeokoka vizuri kabisa na umezaliwa mara ya pili? Naamini tuna uhakika, si ndio? Na ndio maana tumekuja mbele za Bwana. Sasa tulipozaliwa tu mara ya pili tukaokoka, tulianza kula matunda makuu matatu. Tulianza kula tunda la upendo, furaha na amani. Uliuona upendo ndani mwako uliingia, upendo usio wa kawaida wa kumpenda Mungu, alafu ukaanza kuwapenda hata watu wengine. Amen. Ulipookoka, mtu aliyeokoka kabisa kabisa, aliyeokoka vizuri na Roho wa Mungu akaingia ndani mwake, alipookoka tu kwa mara ya kwanza uliingia upendo, tunda la Roho. Bwana Yesu asifiwe sana. Upendo na furaha, amani. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtumishi mmoja wa Mungu akasema, nilipookoka niliona furaha isiyo ya kawaida, niliona yani nina amani, nilijisikia yani na upendo mkubwa sana, nampenda kila mtu, natamani ningemkumbatia kila mtu. Anasema nilienda nikamwambia mamangu, natamani ningekuwa namkumbatia kila mtu. Mama yake akamwambia, wewe labda ujana unakusumbua. Akasema hapana, yani nilivyookoka tu nimeona nampenda kila mtu, natamani hata nikumbatie hata miti, na ninauona upendo usio wa kawaida. Yaani mtu anapookoka kwa mara ya kwanza, Yesu akaingia ndani mwake. Yesu kwa sababu ni upendo, tunda la Roho upendo linaingia ndani mwake. Haleluya. Haleluya. Anakuwa na upendo wa kweli wa kumpenda Mungu. Namba moja, anampenda Mungu, alafu anawapenda na watu. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata mimi nilipookoka Niliona furaha ya ajabu, furaha ya ajabu, na nikawa na upendo wa ajabu, nikawa nawapenda watu. Nilikuwa nawapenda watu wote. Nilikuwa sibagui huyu ni wa chini au wa juu, lakini moyo wangu ulijazwa upendo. Haleluya. Ulijazwa upendo. Nikawa nikitembea ninaiona furaha, naona amani. Yani nikitembea njiani nawaza juu, nawaza juu, nawaza juu. Haleluya. Namwaza Mungu aliye juu na utafakari uzuri wa mbinguni. Furaha imeingia ndani mwangu, amani ya kweli imeingia ndani mwangu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo mtu anapookoka mara ya kwanza, kuna tunda la Roho, upendo, furaha na amani. Haya matatu yanaingia kwa nguvu ndani ya moyo wa mtu. Kwa mara ya kwanza anasikia ana upendo wa kumpenda Mungu, anatamani kwenda kanisani, anatamani kumtumikia Mungu, anatamani kumuishia Mungu. Yani maisha yake anaona yani cha kwanza ni Mungu. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ilikuwa kama sikukuu ndani ya maisha yetu. Nilikuwa natamani nikikaa, mara nyingi mimi nilikuwa nikikaa nasoma Biblia, nasoma, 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 najifungia chumbani mwangu, nasoma, naona furaha, naona furaha. Yaani ilikuwa ni kitu cha ajabu. Niliona sijui nilikuwa wapi miaka yote nisiokoke. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo tulikuwa tunakula upendo wa Mungu wakati huo, furaha ambayo nilikuwa sijawahi kuipata toka nimezaliwa. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana apewe sifa. Kwa hiyo kuna karama tisa, kuna karama tisa na kuna matunda, tunda la Roho, vipengele tisa vya tunda la Roho. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa tutakwenda kuona moja baada ya jingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hivi vinaenda kwa yani vinakwenda kama partner. Bwana Yesu asifiwe sana. Karama ya Roho Mtakatifu na tunda la Roho. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Tunakwenda kuona katika waraka wa Korinto wa kwanza 12 mstari wa 8.
Wakorinto wa kwanza 12 mstari wa 8, Biblia inasema, maana mtu mmoja kwa Roho apewa neno la hekima, na mwingine neno la maarifa, apendavyo Roho yeye yule, mwingine imani katika Roho yeye yule, na mwingine karama za kuponya katika Roho yeye yule moja, na mwingine matendo ya miujiza, na mwingine unabii, na mwingine kupambanua roho, mwingine aina za lugha, na mwingine tafsiri za lugha. Lakini kazi hizi zote huzitenda Roho huyo mmoja yeye yule, akimgawia kila mtu peke yake kama apendavyo yeye.
Amen. Kwa hiyo anayegawa karama hizi au anayezitoa ni Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na tunda la Roho pia linatoka kwa Roho Mtakatifu. Amen. Kwa hiyo tunaona mstari wa 8 anasema, maana mtu mmoja kwa Roho apewa neno la hekima. Haleluya. Anapewa neno la hekima. Mtu mmoja anaweza akawa amepewa karama ya neno la hekima. Sasa neno la hekima linaendana na tunda la Roho. Katika Wagalatia tumesoma hapo, tunaona namba 1 katika Wagalatia ni upendo, si ndio? Bwana Yesu asifiwe sana. Karama ya neno la hekima inaenda pamoja na Lakini tunda la Roho ni upendo. Amen. Kwa hiyo hivi viwili vinaenda pamoja. Karama ya neno la hekima inaenda pamoja, inashikamana na upendo. Kwa sababu mtu huyu anaweza akipewa karama hii. Unajua mara nyingine wengine wanajaliwa neema ya kupata vipawa au karama. Sasa akipewa karama fulani anajiona yeye ni yeye. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Anaona mimi hakuna mwingine, ni mimi tu. Anakuwa na hali ya kujisikia kuona yeye ni mtu mkuu sana kuliko wengine, lakini kumbe Mungu amempa kwa ajili ya kulifaidia kanisa la Mungu. Amen. Bwana Yesu apewe sifa. Tunapewa karama hizi ili kwamba kanisa liweze kujengeka. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Karama ya neno la hekima. Kwa hiyo tunda la Roho upendo linaenda pamoja na karama ya neno la hekima. Kwa mfano, nikija kwako na kukuambia Mungu ameniambia nikwambie uombe siku 3 kwa wiki, vinginevyo atakuchukia kabisa. Nafikiri unaweza ukajisikia vibaya, si ndio? Utajisikia vizuri? Utajisikia vizuri? Hapana. Mungu wetu hayuko hivyo, si ndio? Mungu wetu sio wa vitisho, si ndio? Mungu wetu ni wa upendo. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu hata kama anataka aseme na mtu wake, atakuwa na hekima ya kuongea naye kwa lugha ya upendo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa lugha ya upendo ambaye itamfanya yule mtu afanye kile ambacho Mungu anataka akifanye. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana apewe sifa. Kwa hiyo huyu mtu ukimwendea kwa namna hiyo, mwingine anaweza akajikwaa, kashangaa, anarudi nyuma, au anaacha neema, au anasema sasa kama ndio hivi, basi ndio mambo ya wokovu yalivyo. Lakini Mungu huwa anafanya kwa upendo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo mtu mwenye karama ya neno la hekima atapewa maneno mazuri ambayo atamwendea yule mtu, ataongea naye kwa lugha ya upendo ambayo ataweza kuielewa na ataweza kufahamu kile ambacho Mungu anataka akifanye. Haleluya. Kwa hiyo unashangaa huyu mtu anaelewa, anachukua hatua ya kufanya, anajengeka hata yeye, kanisa linajengwa, anasonga mbele na wokovu. Amen. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana apewe sifa. Kwa hiyo hii ni karama ya neno la hekima, vinaendana na upendo. Mungu wetu ni upendo. Bwana Yesu asifiwe sana. Karama ya neno la maarifa inaenda na furaha. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana apewe sifa. Kwa hiyo karama ya neno la maarifa lazima liambatane na tunda la Roho la furaha kwenye moyo wako. Ukiona labda mtu anataka, labda inawezekana umekosea, alafu mtu anakuja kukurekebisha, lakini kukurekebisha kwake labda anakuja kwa namna ambayo ni ya kukuumiza, haikuletei amani, haikuletei furaha, basi huyo ujumbe wake huo hautoki kwa Bwana, kwa sababu karama ya neno La maarifa lazima liendane na kuambatana na tunda la Roho la furaha. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwamba hata kama unatakiwa urekebishwe, lakini Roho Mtakatifu ataleta maneno ambayo yataleta furaha ndani ya moyo wako. Unaporekebishwa utajisikia kwamba ni kweli kabisa natakiwa nitoke katika namna hii ya maisha ninayoishi, au niache kitu hiki ambacho nimekuwa nikikifanya. Unajisikia amani, unajisikia furaha moyoni. Kwa hiyo unashangaa unarejea katika mstari wa Mungu na unakubaliana, unaenda vizuri na unaenda vizuri katika neema ya wokovu. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Bwana apewe sifa. Hiyo ni karama ya neno la maarifa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana apewe sifa. Karama ya imani. Imani inaenda na amani. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Labda sijui kama umewahi kukutana na misukosuko au mambo magumu katika maisha, au dhoruba ambazo zimewahi kukukumba, msukosuko mkali labda kwenye maisha, lakini unaweza ukashangaa unapita kwenye jaribu labda la mambo magumu ambayo yanakusibu katika maisha, lakini unashangaa ndani unasikia nini? Amani. Bwana Yesu asifiwe sana. Unasikia amani. Niliwahi kupata ushuhuda wa mtumishi wa Mungu mmoja ambaye alikuwa amesafiri, walikuwa wamesafiri kwenda kwenye huduma. Walikuwa wamepanda ndege, walikuwa watu kama wanne wameenda kufanya huduma mahali fulani. Sasa wakati wameenda, wakati wamemaliza huduma wanarudi, yule rubani wa ndege akawaambia kwamba mjiandae kupata maafa makubwa kwa sababu ndege imepata hitilafu. Mjiandae kupata ajali mbaya. Anasema yule mtumishi wa Mungu akasema, yani nilisikia hofu kubwa, nikaogopa, pamoja na wenzangu wote tukawa na hofu, tunaogopa. Hata rubani mwenyewe alikuwa katika hali ya hofu na mashaka. Anasema nikajiangalia, nikasema hivi umri huu kweli naenda kufa? Akaanza kujisikitikia. Anasema nikasema ninakufa na umri huu. Asa nikasema Mungu nisaidie. Asa ghafla akapata neno. Mungu akampa neno. Kila silaha itakayofanyika juu yako haitafanikiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Alafu alipopewa tu hilo neno, hofu yote ikaondoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Mashaka yote yakaondoka. Amen. Akamwambia yule rubani, usiogope, Mungu amenipa neno, hatutakufa. Bwana Yesu asifiwe sana. Hatutakufa. Lakini anasema pamoja nilivyomwambia yule rubani, bado yeye alikuwa kama na mashaka na hofu. Lakini anasema ndani mwangu nilikuwa na amani kabisa kabisa. Na kweli hatukufa, tulipona. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo karama ya imani inaendana na amani. Naweza ukapita kwenye mambo magumu, lakini ukashangaa Roho Mtakatifu akakupa neno la imani, ukashangaa katika mawimbi unayopitia, Bwana akayaondolea mbali, ukajisikia amani kabisa na utulivu moyoni, kuthibitisha kwamba hautapatikana na mabaya. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo imani Imani, karama ya imani inatuwezesha tunapomwamini Mungu, unashangaa inakuthibitishia kwamba uko salama mikononi mwa Mungu, na Roho Mtakatifu anaweza akakuthibitishia kabisa kwamba hutapatikana na mabaya, akakuthibitishia kwamba utakuwa salama, na wewe hofu ikaondoka, mashaka yakaondoka, ukapita salama kwa ushindi. Haleluya. Kwa hiyo karama